Ya Machakos, nafagia hapa kwa sababu mwisho wa mwezi najua niko na nini, niko na nini, niko na mshahara.
Uko na do.
Wewe na wewe umechukua kifagio yako ukaanza kunifuata na wewe unafagia, mwisho wa mwezi hakuna mahali utalipwa kwa sababu haujaandikwa. Sasa wewe Mkristo, wapi Mungu anasema Mkristo atalipwa chochote?
Mimi siongei mambo ya sadaka ya kanisa.
Sijauliza sadaka, nimeuliza Mkristo anafanya ibada, anafanya mambo mazuri, atalipwa nini na Mungu?
Na mimi nataka niulize hivi, we kati ya Muislamu na Mkristo, tumeambiwa katika maandiko Mungu hajakawia kurudi, lakini anaongojea.
Kuna kitu naona unaficha ya Ukristo.
Kama gani?
15:18 wa Korinto wa kwanza. Wakristo wanatajwa, mbona hamtaki kutuambia watalipwa nini? Sikiza Mungu anasemaje. Ndio mzee wangu nikakwambia kuwa Muislamu ndio tuinjike chacha bwe baba.
Mtalipwa nini? Inasema,
Angalia kaka, mzee wangu, katika dini ambayo hauwezi kutetea, dini ya Ukristo, dini ya Uhindi, hizo dini zingine, kwa sababu Mungu hajazitaja. Lakini Mungu ametaja dini moja ya Uislamu, kwa sababu Mungu ni mmoja, na wewe unafaa uwe Muislamu. Na kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja na unaamini manabii wake wote, ili ufanye kazi unaojua kuna malipo. Lakini sasa unafanya kazi bila malipo, bila kuambiliwa malipo yoyote. Ni sawasawa mtu akuja hapa aanze kufagia, anafagia, watu wanaona yeye na anafanya kazi nzuri, anafagia, lakini mwisho wa mwezi hakuna mshahara. Lakini mimi nikienda kwa City Council ya Machakos niandikwe kazi, nikuje nifagie hapa, mwisho wa mwezi niko na mshahara. Sasa wewe unafanya kazi bila mshahara, maana hautalipwa, maana Mungu hakukupa hiyo kazi ufanye, wewe ndio ulijipatia. Na ndio unaona nakuuliza Mkristo atalipwa nini? Hauna, kwa sababu haijaandikwa. Mungu anasemaje 15:18 baba?
na hapo waonao waliolala katika Kristo wamepotea.
Anafanyaje? Mpe
Amen. Haujasikia eh? Na hapo waonao waliolala katika Kristo wamepotea.
Mimi
Ili isiwe umepotea. Wapi Mungu anasema utalipwa hii na hii na hii? Kwa sababu wewe ni Mkristo, unatarajia ulipwe na nani? Unatarajia ulipwe na nani?
na Mungu.
Wapi Mungu anasema atalipwa Mkristo?
Mungu hajataja.
Oho, sawa. Kumbe Mungu hajataja atalipwa Mkristo, lakini Mungu ametaja atalipwa Muislamu.
Twende kazi. Muislamu.
Sasa my friend, wafanya kazi bila malipo.
My friend, wacha nikuulize.
Uliza kaka.
Wacha nikuulize.
Uliza kaka.
Unajua mjadala inakuwa tamu, saa hilo unanijibu nikujibu.
Kabisa, uliza.
Sawa, hatupingani hapa.
Hakuna.
Sababu tunatafuta mwelekeo.
Uliza.
Nitaweza panda gari kwenda Kitengela, nasema kwenda Nairobi ndio Kitengela.
Naam.
Kumbe unirekebishe naenda Kitengela ni pande.
Ndio nakurekebisha upande ya Kitengela sasa.
Si ndio sasa?
Naam.
Nataka nikuulize.
Uliza.
Kati ya hekalu na msikiti, hekalu ni nini na msikiti ni nini?
Naam. Asante sana. Pe huyu. Umeuliza swali nzuri. Hekalu ni nini na msikiti ni nini? Kwanza, hekalu ni moja iliyojengwa na Nabii Suleimani. Iko pale Jerusalem. Hakuna hekalu ingine duniani. Ni moja tu ilijengwa na Nabii Suleimani, aliyoagizwa na Mungu. Na hii hekalu ni msikiti. Kwa nini? Kwa sababu ibada ya hekalu na ibada ya msikiti ni ibada moja. 11:1 Ufunuo wa Yohana. Ndio nikakwambia mzee wangu, rekebisha, pita njia moja twende Mombasa. Wacha kupanda gari ya kwenda Kitui na kwenyu ni Murang'a, utapotea njiani. Safiri hiyo nyanja.
Nikapewa mwanzi kama fimbo,
Nikapewa mwasi kama fimbo. Ni mfano, nataka ndio nimalizie. Mzee wangu, ukiangalia saa hii, jana tulikuwa 25 December, kuna watu walikuwa wanasema ndio Yesu amezaliwa. Kwa Biblia hakuna Krismasi kwa Wakristo, lakini kuna watu wanafuata tu kwa sababu ni blind, kwa sababu ni mzungu amesema, wao wanafuata tu hivi, isipokuwa Wakristo wa SDA. Wakristo wa SDA ndio siku hizi wameanza kuchanuka, hawasherekei Krismasi kwa sababu wasaitafuta kwa vitabu wakaona hakuna, lakini hao wengine wanafuata kwa sababu wazungu wamesema. Hufai kufuata kila kitu mzungu anakuambia. Sasa sikiza vizuri, hekalu nini? 11:1 baba
nikapewa mwanzi kama fimbo,
Nikapewa Kama fimbo.
Na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Na mmoja akaniambia, inuka, inuka ukalipime hekalu la Mungu. Sio mahekalu, hekalu la Mungu ni moja peke yake duniani, hakuna ya pili. Na saa hii ndio inapiganiwa pale wa Palestini na Waisraeli, na ni Waislamu wanaabudu pale hekaluni, inajulikana dunia nzima. Malizia tulia.
na madhabahu.
Na hiyo ndio ilikuwa kibla ya Waislamu. Waislamu tulikuwa tukiangalia Jerusalem kabla tujabadilishiwa kibla yetu kuangalia Maka. Tulikuwa Waislamu wote walikuwa wakiangalia Jerusalem, maanake ndio msikiti. Kuna misikiti mitatu ndani ya historia ya Uislamu. Msikiti wa kwanza ni ulioko Maka, msikiti wa pili uko Madina, msikiti wa tatu ndio huo uko Palestine au Jerusalem, unaitwa Masjid Al-Aqsa. Misikiti mitatu ndio historia ya Uislamu imekaa pale. Lakini nyinyi uliza Mkristo, kanisa yenu na historia yenu, atakwambia sisi yetu iko Rome, haiko Israeli, lakini sisi zetu ziko Jerusalem na iko mahali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nyinyi historia yenu iko kwingine. Malizia haya baba.
Akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao
Na hao
wasujuduo humo.
kumbe katika hekalu watu wanasujudu, katika hekalu watu wanapeleka uso chini, na katika msikiti watu wanapeleka uso chini. Ibada yao ni moja na wanaongozwa na mtu mmoja akiitwa imamu. Sio hekalu ndio msikiti, lakini hekalu ni moja iliyojengwa na Nabii Suleimani peke yake, iko pale Palestine, ambayo ni msikiti Waislamu wanaenda kuabudu. Lakini ukiingia historia ya Wakristo hakuna historia iko Israeli. Kanisa ya Roman Catholic makao makuu yao iko Italy. Kanisa ya SDA makao makuu iko kule Amerika, imeanzishwa na mwanamke akiitwa Ellen G. White. Ingia PCEA sijui Uingereza, ingia Orthodox sijui wapi. Hakuna kanisa makao makuu iko Israeli, kwa sababu Yesu na Ukristo ni kama moto, ni kama polisi na bangi, hawapatani. Yesu Muislamu, dini yake Uislamu. Pata vizuri eh? Patia microphone aulize, ndio nimalizie.
Anayo
Nataka niulize, sitaki kufungia wengine.
Uliza.
Swali ya mwisho.
Uliza ya mwisho.
Yesu akigeuza meza, akipata watu wakiuza njiwa, wakinini, akipiga watu huko ndani, aliwapiga katika msikiti ama alikuwa hekaluni?
Na asanti sana. Ilikuwa ni hekalu, anawatoa kwa sababu hataki viti katika nyumba ya Mungu. Nyinyi alipotoa Yesu viti, nyinyi mkarudisha. Yesu hataki viti, na ndio unaona msikitini ukienda hakuna viti, kwa sababu zilitolewa. Kwa sababu kwenda kukaa na viti, nyinyi ndio mko na soko kanisani.
Siku moja
Nyumba ya Mungu haitaki kufanywa soko, na huwezi kataa, kuna siku ya soko, si ni kweli kanisani?
yes.
Na ni makosa, nyumba ya Mungu sio soko. Ndio Yesu akawanyorosha. Na huo mnaleta kuku, mnaleta mandizi, mandizi moja inauzwa mpaka 200,000. Nani atanunua 20,000? Inaenda ikipanda. Mnaleta soko mahali hakuna, kuna soko kuja uzie huku nje. Pale ni nyumba ya ibada, ndio wakanyoroshwa, kwa sababu nyumba inafaa kufanyiwa ibada, sio soko. Nyinyi mkageuza mkafanya makanisa ni soko. Alafu Mungu hakuamrisha watu waabudu kanisani, kwa sababu kanisani kuna hatari. Kama una habari,
Okay.
una habari kwanza 11:17 Wakorinto wa kwanza, ndio usikie hiyo habari.
11:17 wa Korinto wa kwanza.
Hebu tulia kwanza. Hebu Waislamu naone kwa ishara ya mikono hapa. Waislamu ambao tumefika, mashaallah, tuweke chini. Waislamu na ujumbe.